Kisewa Emory na wala sio Kombo Alfayo. Kwingineko ni kwamba petroli ingegharimu shilingi 229, dizeli 223 na mafuta ya taa 205 bila ya ruzuku ya bei, wakati bei ya mafuta ilitolewa na mamlaka ya kudhibiti bei za bidhaa za nishati na petroli nchini EPRA. Ni kwa mujibu wa msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Hii ikiibua maswali iwapo serikali ya Rais William Ruto imerejesha ruzuku ya mafuta licha ya awali kuondolewa kwa madai kwamba ni ghali mno kwa serikali kugharamikia. Mwige William anatuarifu mengi zaidi.
Bei ya petroli na dizeli imesalia vilevile huku ya mafuta taa ikishuka kwa shilingi 3 baada ya bei kuangaziwa upya na mamlaka ya kudhibiti bei ya mafuta nchini EPRA katika tathmini ya hivi punde. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura akijitokeza kuelezea kuwa endapo serikali haingeingilia kati, petroli ingeuzwa shilingi 229, dizeli na mafuta taa shilingi 223 na shilingi 206 kwa lita. Swali likiwa je, serikali imeregesha ruzuku ya bei ya mafuta?
And these changes would have gone as far high as 17 shillings. But of course, through the stabilization fund, there were some interventions. At least the increase was marginal. There was a drop, for example, for kerosene. So the government is really trying to do something.
Mwaura akisema hali ingekuwa gumu kwa Wakenya, lakini serikali ya Kenya Kwanza iliafikia kudhibiti bei ya mafuta nchini, kwani gharama ya kuagiza mafuta imepanda ikilinganishwa na awali. Hii ni licha ya ripoti za kimataifa kuonyesha kuwa bei ya kuagiza mafuta imepungua licha ya machafuko katika mataifa ya Ukraine na hata Israel na Gaza.
The government has stabilized fuel price by up to Kenya shillings 19.82 per liter, resulting to a reduction in the retail pump price of diesel and kerosene. This price stabilization has cushioned Kenyans against the projected increase in fuel prices.
Akizamia suala la gharama ya maisha ambayo imeibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, Mwaura alitetea uongozi wa Rais William Ruto akisema serikali imefanikiwa kufanya mengi katika kushughulikia swala hili, ushahidi ukiwa ni kushuka kwa bei ya unga wa mahindi na maziwa.
It's not going to be easy because as much as we are doing this, we are also having a challenge of the dollar skyrocketing, is almost approaching 160 mark, and that has a great impact on the cost of living.
Mwige William, TV47.